Uwanjani huzaliwa mashujaa, lakini kuna wengine huzikwa papo hapo, si kwa udhaifu, bali kwa ukubwa wa ndoto zao. Hii si hadithi ya bao, si hadithi ya tuzo wala mashindano. Ni hadithi ya Marc Vivien Foe, kijana aliyekuwa na damu ya mpira, moyo wa Simba na ndoto iliyovuka mipaka ya dakika 90. Alipoingia uwanjani, aliingia kama askari anaingia vitani. Kila pasi aliyopiga ilikuwa ni ujumbe, kila mbio aliyokimbia ilikuwa ni ibada, kila jasho lililotoka ilikuwa ni sadaka kwa mchezo aliyoupenda. Mtu anaweza kupoteza mechi, lakini akishapoteza maisha, hakuna muda wa majeruhi. Mashabiki walisimama, wapinzani walimheshimu, wenzake walimtegemea. Lakini siku moja, siku ambayo historia haikupanga, Marc Vivien Foe alianguka. Ghafla kimya kilitawala, kana kwamba alikuwa anaitwa na aliye juu. Uwanja ukageuka kaburi la ghafla, sauti za shangwe zikanyamaza kama mvua iliyokata ghafla. Madaktari walikimbia, wachezaji walilia, na dunia ilishuhudia shujaa akiondoka akiwa bado amevaa jezi. Kifo cha shujaa hakijifichi, huja mbele ya macho ya wengi ili kutufundisha kuwa uzima si wa milele. Marc Vivien Foe alituachia waraka wa maisha, kucheza kwa moyo wote, kuishi kama kesho haipo, kupenda kile unachokifanya hadi pumzi ya mwisho. Alikuwa mwalimu bila darasa, kiongozi bila maneno mengi, na sasa kaburi lake ni uwanja na kumbukumbu yake ni kila mpira unaopigwa kwa moyo. Shujaa haachi fedha benki, huacha msisimko kwenye mioyo ya waliomwamini. Mwisho ulioandikwa na damu na si wino. Leo tunalia si kwa udhaifu, bali kwa heshima. Tunanyamaza si kwa huzuni peke yake, bali kwa mshangao kwamba mtu anaweza kupenda mchezo hadi kuuaga akiwa uwanjani. Si machozi yote ni ya huzuni, mengine ni ya heshima kwa waliotuonyesha thamani ya kuishi kwa kusudi. Marc Vivien Foe aliaga akiwa uwanjani, akiwa amevaa viatu vyake vya ushindi, akiwa na mpira mguuni, kama vile akikataa kuondoka bila ndoto yake. Si kifo, ni kuzaliwa upya. Wanaondoka kwa miili, lakini wengine hubaki kwa historia. Leo jina lake linaandikwa kwenye majukwaa, kwenye jezi, kwenye nyimbo. Watoto watamwiga, wazee watamkumbuka, na historia itampisha kwa heshima. Pumzika kwa amani, mpiganaji wa magoli Marc Vivien Foe. Si jina, ni mwaliko wa kuishi kwa ndoto kamili. Imeandikwa na kusomwa nami Lazarus TZ.